Kenya imemaliza katika nafasi ya pili kwa jumla katika mashindano ya dunia ya riadha kwa wanariadha wenye umri chini ya miaka 20 yaliyoandaliwa jijini Eugene, Oregon, Marekani baada ya kufanya vyema na kuwa taifa lililofanya vizuri zaidi barani Afrika. Wakati huo, Nairobi imewasilisha rasmi zabuni yake ya kuandaa mashindano ya dunia ya riadha mwaka 2029. Dismas Otuke anaarifu.
Timu ya Kenya ilitoa jumla ya medali 11 zikiwamo 4 za dhahabu, 3 za fedha na 4 za shaba. Kenya ilimaliza nyuma ya wenyeji Marekani iliyoongoza jedwali kwa medali 24. Wanariadha wa Kenya walinyakua nishani ya dhahabu ni pamoja na Franklin Kibet, Emmanuel Kiprono, Wilson Chepkwech na Josephine Sebenyo Mancha. Medali hizo 4 za dhahabu pamoja na 3 za fedha na 4 za shaba ziliwezesha Kenya kumaliza katika nafasi ya pili mbele ya Italia iliyomaliza ya tatu ikiwa na medali 5.
Kwa najua nitaenda nayo juu training ile macoaches hapo kambi Kasarani wametupigisha imekuwa mzuri sana, na mpaka naona mwili yangu ilikuwa mzuri, nimekimbia nikaona si mbaya.
Ni joto tu, ni joto, ni joto sana kulinganisha na Kenya. Lakini mimi nimejaribu kwa siku ya leo, mimi nashukuru kabisa, nimejaribu, nimeng'ang'ana yangu yote, nimejaribu kabisa.
I wish one day nikikutana na Faith kwa race nikimbia na yeye, ni feel kenye hata ana feel. Yeah, kama inawezekana naweza mshinda ni sawa, akinishinda atakuwa amenipea motisha.
Challenge kutoka 600, kila mtu akang'ang'ana juu kila mmoja alikuwa anataka kuwin hiyo race.
It's not easy for the kama world under 20 na uende na silver. Area ikanisumbua kidogo, lakini nikaenda mpaka mahali nikasema mpaka ni ng'ang'ane hii nipate medal, so nimepeleka medal West Pokot.
Kwingineko, Nairobi imewasilisha rasmi ombi la kuandaa kwa mara ya kwanza mashindano ya dunia ya riadha mwaka 2029. Kenya ina historia ya kuandaa mashindano makuu ya riadha ikiwamo mashindano ya dunia ya mbio za nyikani mwaka 2007 yaliyoandaliwa Mombasa, pamoja na mashindano ya dunia ya riadha kwa vijana chini ya miaka 18 na 20 yaliyoandaliwa jijini Nairobi mwaka 2017 na mwaka 2021.